Tena lini? Itakuwaje akija? Itakuwaje akija? Akija mfalme akija, itakuwaje akija? Akija mwenyewe tena
Yetu tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu, tukiwa tumepiga magoti. Ungamo la tatu, ungamo la tatu tukisema: Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Kwa hiyo, Ee Bwana, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Ee Bwana, unirehemu. Amen. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapewa rehema. Bali wewe umenitumikisha, umenichosha kwa maovu yako. Mimi ndimi niafutaye makosa yako kwa ajili yangu. Kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nimekombolewa na aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa.
Na mimi Bwana kama ulivyotumwa, habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri biriwa wokovu wake Bwana aliyewafilia. Makofi mengi kwa Mungu wetu. 3:33 inasema imetujuze ndani ya mioyo yetu, ili mioyo yetu iwe safi, hukumu itupitie mbali. Tunaomba msaada wako kutoka juu katika Kristo Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili.
Mtume kwa Wathesalonike sura ile ya kwanza, tukianza na mstari wa 3 hadi ule wa 10. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi ule wa 10, na watangulia kusoma jina la Bwana. Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana, na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya subira yenu na imani mlio nayo katika adha zenu zote na dhiki mnazozistahimili. Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili mhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu, ambao kwa ajili yake mnateswa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake, katika mwali wa moto, huku mkiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakao
Mwanga likitumulikia roho na miili yetu ni ujumbe. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, yeye amesema. Upendo wa Kristo na tuungane sisi na Wakristo wote ulimwenguni, tukiri pamoja ile imani ya mitume tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, Jana, karibu kwa wimbo. Wakati wote tunamshukuru Mungu sadaka yetu ya ABC.
Usiogope kwa sababu hawatakushinda, hawatakushinda. Watapigana nawe lakini hawatakushinda, hawatakushinda. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme zote. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme zote, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayeshindana nasi? Lake hatatuacha mpaka mwisho wa dahari. Usiogope kwa sababu yao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Usiogope kwa sababu yao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Ah, yeah. Ah, yeah. Ah, yeah.
Akili zangu, inuka sauti mwambie Bwana, ni wema wako Bwana, ni wema wako si mimi, si akili zangu, si akili zangu. Watoto ulionao, watoto ulionao ni nani?
Wako katika jina la Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, amen. Wapendwa washarika wa Cathedral, naomba mkae. Sio jambo dogo kuhubiri Cathedral. Nilikuwa namwambia mchungaji aliponiambia nije nihubiri leo, hata usiku usingizi haukuja. Nimechelewa kulala na nimewahi kuamka. Namshukuru Mungu aliyemgusa mchungaji ili anikaribishe, na mimi leo nahubiri Cathedral. Na ninawashukuru wazee wa kanisa pamoja na washarika wote. Sasa ninyi najua mkuhusika katika kunikaribisha, lakini ndio nimeshakaribishwa. Bwana asifiwe sana. Jina langu ameshalitaja, sina sababu ya kurudia isipokuwa nisahihishe. Lile la pili amesema Shamsha. Umesema Shamshama? Ni Chamshama. Ile kwanza ni cha, alafu sha, Chamshama, Wasambaa halisi. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo ameshataja jina langu, nilikuwa narekebisha tu hilo. Na nilete salamu, ameniambia nilete salamu. Basi na mimi nipende kuwaletea salamu kwanza kutoka ofisi ya jimbo. Mimi ninamsaidia mkuu wa jimbo hili la Morogoro. Mkuu wa jimbo anajua leo pia niko hapa, nilimwaga. Lakini pia tunaendelea kukumbushana wapendwa washarika kwamba tuna mambo mengi ambayo tunakabiliana nayo, lakini pia tuna chaguzi za serikali na za kanisa. Tuna chaguzi kwenye serikali, nafikiri tunajua. Tushiriki kwa maombi, lakini na tushiriki kwa kwenda kufanya kuchagua. Bwana asifiwe. Lakini mwaka kesho tutakuwa na chaguzi kuanzia vikundi, mabaraza ya wazee, kutakuwa na chaguzi mpaka ngazi ya askofu. Pale ambapo wote tunao wajibu wa kuomba, hilo ni la wote. Lakini pale ambapo unatakiwa kuchagua, uchague kwa uaminifu. Pale ambapo tunatuma wawakilishi, basi tuendelee kuwaombea ili Mungu atupe viongozi wale ambao wamekusudia waliongoze kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Hizo za jimbo tayari, tunaenda za usharika. Mimi ni mchungaji ninayetunza usharika wa Mlima Kola, ni majirani zenu, isipokuwa si kwa nini hatutembeleanagi sana, lakini naomba tuwe tunatembeleana. Bwana asifiwe. Zamani walikuwa wanatutania sisi tunaitwa usharika wa makaburini. Sisi tunaitwa usharika wa Mlima Kola. Kwa msiogope kuja Mlima Kola, karibuni, tuko hapo. Tunajiita sisi usharika wa chuoni kwa sababu tunakaribiana na Kigurunyembe pale, ili tuondoe hiyo hofu inawapa watu wakisikia usharika wa huko tunakozikia. Bwana asifiwe sana. Wanawasalimia sana wazee wa kanisa. Na sisi pale leo tuna ibada ya inaongozwa na wanaume. Sisi pale leo ni siku ya wanaume. Kwa ibada inaongozwa na wanaume. Na mimi ndio maana nimepata nafasi hata ya kuchomoka na kuja huku. Lakini pia niwaletee salamu kutoka kwa familia yangu, nayo pia inawasalimu sana. Familia yangu imetawanyika sana. Karibu nchi nzima kuna familia yangu iko utawanyikoni. Wengine wako nje ya nchi. Lakini wote wanajua leo niko Cathedral. Na kila mtu anasema utupigie picha ukiwa Cathedral tuone ukiwa Cathedral unakuwaje. Na mimi nafikiri nitapigwa picha. Bwana Rose, unipige picha. Bwana asifiwe sana. Basi nipende kuwapongeza sasa washarika wa Cathedral kwa mambo makubwa mnayofanya. Kwa kweli nyinyi ni kioo cha sharika zote za dayosisi. Mnafanya mambo makubwa na sisi tunajivunia kwa sababu Cathedral sio yenu tu, hata na sisi tunajua ndio lango la dayosisi yetu, ni kanisa letu sisi wote. Yaani hapa ndio baba. Kwa hiyo tunawapongeza kwa namna ambavyo mnacheza katika nafasi yenu ya kuwa washarika wa Cathedral vizuri. Wakati mwingine nafikiri labda kulikuwa na fomu mtu unajaza afu kifaulu ndio unachaguliwa kuwa msharika wa Cathedral. Kwa sababu ni kama wote mliokuwa Cathedral mnafiti kuwa Cathedral. Mungu awabariki sana na mnafiti hata kwa matoleo. Na leo tuna harambee, tutaona ule Cathedral unavyocheza nafasi yake vizuri. Bwana asifiwe sana. Niwapongeze sana lakini mheshimiwa mchungaji, kwa kweli mimi sasa ndio ninajifunza kwako vitu vingi. Na baadaye tutakaa unifundishe na vitu vingine vya liturgia ambavyo nimeviona ni vizuri. Mimi huwa sioni aibu kujifunza kitu kizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninakupongeza, lakini pamoja na baraza lako Na washarika wote. Mungu awabariki sana. Basi tuingie sasa katika neno la Mungu saa 2 na dakika 31. Mungu anisaidie nisiende sana. Na leo tumepewa neno kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka mstari wa 30. Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka mstari wa 30, nami nitasoma sawa sawa na neno la Mungu lilivyoandikwa katika Utatu Mtakatifu. Neno la Mungu linasomeka hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu, sentensi muhimu sana, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Alafu yule mheshimiwa akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara, akachuma faida talanta 5 zingine. Vile vile na yule mwenye talanta 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi bwana yule akarudi kwa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitaweka juu yako mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule mtumwa aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nami nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa mimi navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya? Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningepata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyekuwa nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtu yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Amen. Bwana asifiwe. Miongoni mwa masomo ambayo unaweza ukasema limeshajifafanua ni hili. Kwa hiyo hata wakati mwingine unapata shida kwamba unafafanua nini sasa. Lakini mfano huu ambao unaitwa mfano wa talanta, katika mfano huu Yesu anazungumzia juu ya ufalme wa Mungu na kurudi kwake Yesu yeye mwenyewe, akikufananisha na mtu huyo mfanyabiashara ambaye alikuwa na shamba kubwa kama ambavyo somo limejieleza, akawa anasafiri akawapa watu talanta. Nisingependa kuingia na kufafanua hizo talanta zilikuwa zina thamani gani. Lakini mfano huu unatupa challenge, unatu challenge sisi tunaomwamini Kristo kumzalia Bwana wetu matunda kwa kutumia vipawa na karama na mali na baraka zote ambazo Mungu ametujalia kwa ajili ya ufalme wake. Mfano huu wa talanta umewekwa katika ile inayoitwa eschatological discourse, yani discourse ya inayohusiana na mambo ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, ambayo unaweza ukaisoma vizuri kuanzia Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza ukaenda nayo mpaka sura ya 25 ya kitabu hicho cha Mathayo mstari wa 46. Na hapo utakutana na mifano mitatu ambayo yote inalenga kukumbusha juu ya kurudi kwa Yesu. Mfano wa kwanza katika hiyo discourse unakutana na habari ya mtumwa mwaminifu na mtumwa asiye mwaminifu katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 45 mpaka 51 utakutana nayo hiyo.
Ambapo anazungumzia mtumwa asiye mwaminifu, ambavyo bwana wake atakapoondoka hatakuwa anawafanyia mema wengine au hatakuwa anafanya chochote kwa ajili ya ile kazi ambayo bwana wake amemwachia. Na pointi kubwa hapo ni jinsi ambavyo mtu ambaye amekabidhiwa kazi fulani na bwana wake aifanye, atakavyokuwa mwaminifu katika kuifanya hiyo kazi hata huyo bwana wake anapokuwa hayupo, mpaka atakaporudi na kukabidhi hesabu zikiwa sahihi. Lakini katika mfano wa pili, katika hiyo discourse ya kurudi kwa Yesu, ni mfano ule wa wanawali 10, mfano maarufu sana tunaufahamu. Na hapo pointi kubwa ni kuwa tayari kwa wakati wote ambapo yule unayemngoja atakuja. Na nakumbuka kama nilivyosema, Yesu katika mifano yote hiyo anajaribu kufundisha juu ya namna gani tunapaswa kukaa tayari wakati tunangoja kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya mfano huo wa wanawali, ndipo sasa unakuja mfano wa talanta, ambao huu mfano ukiusoma kwa sehemu kubwa ni kama unagusa sana mambo ya uwakili, namna tunavyotumia vipawa na karama na mali na baraka ambazo Mungu ametupa wakati tunamngoja Kristo, wakati tunangoja kurudi kwa Kristo. Na leo tunakumbushwa juu ya hukumu za Kristo. Sasa kama mifano hiyo miwili iliyokutangulia ya mtumwa mwaminifu na asiye mwaminifu na ule mfano wa wanawali 10, mfano huu pia wa talanta, mfano huu wa talanta pia unaonyesha jinsi ambavyo mtu anayemsubiri Bwana anavyotakiwa kujua. Unajua unasubiri wala hujui atakuja lini, lakini ukitakiwa kukaa tayari kwa muda wowote ambao atakuja. Na pointi kubwa katika mifano hii, Yesu anataka kufundisha uaminifu kwa wale wanaomwamini, kwa wale wafuasi wao wakati wanasubiri kurudi kwake. Na yeye mwenyewe alitupa mfano. Alitupa mfano wakati yuko duniani kwamba sisi ambao tunasema tunamwamini Kristo ni namna gani tunavyopaswa kuishi. Mfano ni Yesu Kristo mwenyewe, jinsi alivyoishi, jinsi alivyowahudumia wengine, jinsi alivyowagusa masikini, jinsi alivyowasaidia wenye njaa, alivyowashibisha wenye njaa, jinsi alivyowatreat tu wengine, kila ambao amekutana nao. Na huo ndio mfano ambao Yesu alitufundisha ili hata wakati ameondoka na tunaposubiri kuja kwake, sisi ambao tunasema tunaitwa kwa jina lake wa Kristo, kwamba tuendelee kuishi kama yeye, kama mfano ambao Yesu Kristo aliufanya, aliuishi alipokuwa duniani. Maana yake katika maisha yetu Mungu ametubariki kwa baraka tofauti tofauti na vipawa tofauti tofauti na karama tofauti tofauti. Sasa hivyo Mungu anatamani tuishi tukifuata mfano ambao Kristo aliufanya, aliuishi alipokuwa duniani. Na tunaposema Mungu ametubariki, nataka ujifunze kitu hiki. Hizo baraka ulizonazo wakati mwingine Mungu amechagua zipite kwako, zinapita tu kwako. Angeweza kuchagua zipite kwa mtu mwingine. Mtu mmoja sana, nikaenda kwa mwanafunzi mwenzangu 5,000 ukiwa shuleni sio jambo dogo tena, afadhali sasa hivi. Nikamkopa 5,000. Nikaendelea na shughuli zangu zikapita. Baadaye nikatumiwa pesa, nikachukua 5,000. Akaniambia, Roda, hii hela hii mic mbona kama sio Cathedral? Inanikumbusha Kola, kumbusha Kola. Akaniambia, Roda, hii hela haikuwa yangu, yani haikuwa yake, ilikuwa yako, ila Mungu aliipitishia kwangu. Kwa hiyo usinirudishie. Sikwambii usiende kudai uliowakopesha. Lakini nataka nikwambie ziko baraka zingine Mungu amezipitishia kwako kwa ajili ya watu wengine. Lakini zipo baraka zingine Mungu amezipitishia kwako kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Aha, ngoja tupate mic ya Cathedral sasa. Sasa tumeambiwa kule Mlima Kola ni makaburini, lakini sasa wale wanatokea hapo hospitali. Wanatokea hapo, kuna hodi fulani hapo, afu ndio wanapelekwa kule. Kwa hiyo sisi kimsingi tunashirikiana kwa mambo mengi. Mkiwatoa hapo mnawaleta kule. Bwana asifiwe.
Lakini hata mali, hata baraka, usifikiri ni kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa vipo vingine Mungu anavipitisha kwako, vinapita, yani wewe ni bomba tu, vipite. Na mimi huwa niko makini kumwomba Mungu anifundishe vipi ni vya kwangu na vipi unavipitisha tu kwangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakunyimi, kuna vya kwako kweli, lakini kuna vingine anavipitisha tu kwako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na wakati mwingine anataka kukuona uaminifu wako kwake. Tunasema tunamwamini Mungu, sisi ni wafuasi wake, unamwamini, lakini ni namna gani unaweza ukawa mkono mahali fulani? Katika teksi fulani nasema Yesu hana mikono, Yesu hana miguu, sisi ndio mikono yake. Mikono ya kuwagusa wengine kwa kupitia baraka alizozipitisha kwako, na ndio hizo talanta. Bwana asifiwe. Lakini tumesema ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani wakati tunamngoja Kristo. Ufalme wa Mungu ni pamoja na kuwasaidia wahitaji. Ufalme wa Mungu ni pamoja na kujenga mahali kama hapa ambapo tutakaa na kumwabudu Mungu. Kwa vipo vingine ambavyo Mungu amevipitisha kwako kwa ajili ya kwenda kwenye kazi yake, usivizuie kwa sababu utagombana na mwenye vitu vyake. Bwana asifiwe. Yaani wewe ni bomba tu. Anamwambia yule mtumishi wa tatu, anamwambia yule mtumishi wa tatu, alisema vibaya kwa yule mtumishi wa tatu, ile mistari moja nifuate ili nione vizuri. Anamwambia mnyang'anyeni hata hiyo talanta aliyokuwa nayo, kwa sababu hata hicho nilichompa. Na pale mwanzoni nilisema angalia jinsi ambavyo amesema aligawa kila mtu kulingana na uwezo wake, kwa kadri ya uwezo wake. Tafsiri yake ni kwamba Mungu anatujua. Anatujua kila mmoja na uwezo wake. Hawezi akakupa vitu ambavyo huwezi ukavihimili, vitakumaliza, vitakuua. Kwa hiyo anakupa kulingana na kile ambacho anajua ni uwezo wako, lakini anatamani ukitumie na kile ambacho anataka ukipitishe, ukipitishe kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Ukipitishe kwa uaminifu. Na unaangalia yule wa talanta 5 alipofanya kwa uaminifu na wa talanta 2, wala Mungu hakusema huyu kwa sababu amezalisha 5, huyu ana nafasi kubwa zaidi, huyu aliyezalisha 2 nafasi yake iko hapa, kwa sababu kila mmoja alipewa kwa kadri yake. Mungu aliwaambia, yule bwana aliwaambia wote neno linalofanana, aliwaambia vema mtumwa mwema. Kwa kulingana na Mungu alivyoachilia kwako, baraka Mungu alizoziweka kwako, karama Mungu alizoziweka kwako, ikiwa utazitumia sawasawa na alivyokusudia, usizifungie. Mungu atakuambia sawasawa na anavyomwambia aliyezalisha vingi, vema mtumwa mwema, kwa sababu kila mmoja amepewa kwa kadri ya uwezo wake, na ukitumia kwa uaminifu, Mungu anakupa thawabu na heshima ile ile sawa na mtu mwingine ambaye pia ametumia kwa uaminifu. Tafsiri yake ni kwamba mimi hapa, yani hata kama nitatoa shilingi, kwa mfano, hata kama nitatoa shilingi 50,000 sadaka na mkanipigia makofi, nimetoa sana, lakini ukweli mimi mwenyewe na Mungu tunajua, yani mimi na Mungu, mchungaji anaweza asijue, mimi na Mungu tunaweza tukajua kwamba hata hii 50,000 sikutoa kwa uaminifu, kulingana na vile ambavyo Mungu ameviachilia kwangu. Na mwingine akitoa shilingi 2,000, Mungu akajua ametoa kwa uaminifu. Kila mtu anajijua yeye, akiamua kutoa kwa uaminifu anatakiwa atoeje, sio kwa kiwango tu kikubwa. Unaweza hata ukatoa milioni 5 lakini bado hujatoa kwa uaminifu. Kwa hiyo uaminifu ni wewe na Mungu. Na ujue unaweza ukatufanya sisi tukaona umetoa sana, lakini bado Mungu atajua hujatoa kwa uaminifu. Na ukumbuke kama nilivyosema, ziko baraka Mungu anazozipitisha kwako, zipo za kwako, lakini zipo ambazo wewe ni njia uzipeleke kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ama ni kuwagusa wahitaji. Lakini ufalme wa Mungu ni pamoja na kujenga mahali. Hivi wasingekuwepo waliotoa huko nyuma wakajenga hii nyumba nzuri tukakaa, tungekuwa tunapigwa na jua sasa hivi.
Nao walitoa ni ujenzi, ni kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hata na wewe kwa zamu yako unapotoa unajenga ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na hapa mnajenga jengo zuri la choo, choo au ofisi ya mchungaji. Mbona kizuri? Unaweza ukaenda umekaribishwa mtu cathedral, unaingia chooni nafikiri ni ofisi ya mchungaji. Lakini majenga ndio maana ya kuwa cathedral. Bwana asifiwe. Kwa mjenge kwa uaminifu. Mjenge kwa uaminifu sasa na jinsi ambavyo Mungu amewapa baraka hizo. Lakini wakati mwingine ni rahisi sana kutoa katika mambo mengine, harusi tunatoa katika harusi, lakini inapokuja kutoa kwa ajili ya Mungu, unajua ni kwa sababu gani? Ukisoma katika sikumbuki teksi hasa ni ipi, lakini katika hizo teksi ambazo ziko katika Injili zile zinaitwa synoptics, Mathayo, Marko na Luka, kuna habari moja inazungumzia wanafunzi wa Yesu wakiwa wanavuka, wako katika mtumbwi, sijui ngalawa au sijui chochote, halafu wako na Yesu, na Yesu ndio amewaambia mvuke mwende ng'ambo. Kimsingi wako sawasawa na kile ambacho Yesu amewaambia wafanye, lakini wakati wanavuka, Biblia inasema upepo wa mbisho ulikuwa mkubwa, yaani upepo unaowapinga wasifanye kile ambacho Yesu amewaambia, vukeni mwende ng'ambo. Kwa hiyo ni rahisi sana kutoa kwenye harusi na kwenye kitimoto na mahali pengine, huko hakuna upepo wa mbisho. Yaani unatoa bila hata moyo kuuma. Unapokuja kutoa kanisani, upepo wa mbisho, yaani unaokuzuia usitoe, huwa ni mkubwa, na ili usimame kwa uaminifu ni lazima ushinde huo upepo wa mbisho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na leo tutapewa mtihani hapa wa kutoa kwa ajili ya kujenga choo na madarasa ya Sunday school. Sasa nilikuwa naangalia maneno ambayo yule bwana mfanyabiashara alikuwa anawaambia wale watu waliopewa talanta. Yule wa kwanza alifanya kwa ukarimu, na yule bwana akamwambia, vema mtumwa mwema. Wa pili naye akafanya kwa ukarimu, akaambiwa vema mtumwa mwema. Yule wa tatu akasema mimi niliogopa, akaogopa. Kwa hiyo hakufanya kama bwana wake alivyokusudia afanye. Ndugu zangu, tuko wengi sasa hivi ambao yamkini sio tunaogopa kutoa, ila mioyo yetu imeshikwa na choyo. Yaani tuna choyo. Yule mtumwa ambaye aliogopa, lakini sisi tuna choyo. Ninapotaja habari ya choyo, ninamkumbuka mtu mmoja ambaye Yesu alimtaja kwa jina baya. Nafikiri Yesu maneno ambayo hayakuwa mazuri sana aliyotaja kwenye Biblia. Moja ni ile aliyomwambia, akamwambia ni yule mbweha, anaitwa mbweha. Lakini lingine ni lile anamuita yule tajiri mpumbavu wewe. Hayo ndio maneno magumu sana ambayo Yesu katika Biblia aliyatamka. Na hiyo mpumbavu wewe ndio nataka niseme hapa. Huyu ambaye tumemwona hapa, yeye aliogopa. Aliogopa kupata hasara. Lakini sisi pengine hata kwenye kumtolea Mungu sio kwamba tunaogopa, isipokuwa tumejawa na mioyo ya choyo. Sasa katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 15 mpaka 21 unapata huo mfano wa Yesu anapomwambia yule tajiri mpumbavu wewe. Na baadaye alianza kwa kuambia wanafunzi wake, jihadharini na choyo. Nimewaambia wakati mwingine moyo wa choyo ndio unasababisha tusitoe. Anawaambia jihadharini na choyo, kwa sababu uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizojikusanyia. Kungekuwa kuna namna ambavyo mali zikiwa nyingi hufi, pengine kina Malkia Elizabeth huko asingekufa kabisa. Lakini uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizojikusanyia. Yesu akawaambia sasa ule mfano wa yule tajiri aliyekuwa mchoyo. Akamwambia yule tajiri wameanza vizuri na Mungu. Mungu, naenda kulima, naomba unipe afya. Mungu, naomba nimepanda, naomba unyeshe mvua. Mambo yameenda wakiwa company, wako wawili, yeye na Mungu. Mavuno yamekuja, Mungu ameondoka kwenye picha. Kuanzia mstari wa 17 pale, huoni tena akisema sijui kitu gani, amebadilika, ubinafsi na uchoyo umeingia moyoni mwake. Akawa anasema nimepata mali nyingi, kwa sasa nitavunja ghala zangu, nijenge ghala kubwa zaidi ili niweke mali zangu, yote vimekuwa zangu.
Mungu, pumzika kwa sababu una mali nyingi ulizojiwekea. Mungu akaona wivu, akasema, ndugu, tumeanza wote kote, Tumeanza ndugu yangu, wakati mwingine tunaanzaga na Mungu tunapoomba kazi. Tunaanzaga na Mungu tunapokuwa tunakwenda kazini. Tunaanzaga na Mungu tunapokuwa tunahitaji ulinzi wa Mungu, tunataka afya ya Mungu, tunataka Mungu atusaidie. Kwa tunaanza na Mungu. Kama huyu tajiri alivyoanza na Mungu, akatembea na Mungu. Wakati wa mavuno vitu vyote vimekuwa vyangu. Mungu akaona wivu, akamwambia mpumbavu wewe. Akamwambia wewe ni mpumbavu. Kama umeshaniondoa kwenye picha mara hii, wewe ni mpumbavu. Sasa hayo mahindi na maharage na hela ulizoweka benki ni za kwako. Umejiwekea nyingi zikufaidishe mwili na nafsi yako, ni za kwako. Sasa na mimi kipo ninachokimiliki. Mimi ninaimiliki roho yako. Sasa na mimi usiku naichukua roho yangu, kwa sababu we mali na vyote ni vyako, na mimi roho yako ni yangu, na mimi naichukua roho yako kwa sababu ni yangu, ili na mimi nikaiweke ninapopajua. Sasa baadaye akamwambia hivyo vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Ndugu zangu, huyu mtumwa wa tatu aliogopa kuzalisha talanta aliyopewa na bwana wake. Lakini sisi Wakristo wengi wa leo wakati mwingine tumeshikwa na roho ya choyo katika kumtolea Mungu. Sio rahisi sana, mara nyingi nawaambia watu, sio rahisi sana mtu kuwa na mwisho wa mwezi umefika, halafu akaanza kuweka bajeti ya sadaka atakazotoa kila Jumapili kwa mwezi mzima, kama anavyoweka bajeti ya matumizi ya kununua ugali na kila kitu vya mwezi mzima. Ni wachache sana ambao wanapata neema ya kukumbuka kuweka bajeti ya sadaka. Mara nyingi sadaka huwa ni kitu kitakachopatikana tu Jumamosi jioni au kitu kitakachopatikana tu Jumamosi, Jumapili asubuhi. Mungu anaona wivu na anasema mpumbavu wewe. Hivyo vitu nimevipitisha tu kwako, ningeweza kuchagua vipite kwa mtu mwingine. Hizo talanta nimezipitisha tu kwako. Hizo hela unazosema ziko kwenye akaunti yako ya benki nimezipitisha tu kwako, ningeweza kuzipitisha kwa mtu mwingine. Ndugu zangu, tunapokumbushwa juu ya hukumu ya Mungu, tunapokumbushwa kwamba tutakuja kutoa hesabu ya maisha yetu ya ufuasi tulivyokuwa duniani, usifikiri utaenda tu kutoa hesabu ya namna ulivyokuja kanisani. Usifikiri utaenda tu kutoa hesabu ya namna ulivyoimba mapambio, ulivyoimba kwaya. Utakwenda kutoa hesabu hata ya namna mali Mungu alizozipitisha kwako ulivyokuwa mwaminifu kwazo. Lakini utakwenda kutoa hesabu hata ya namna ambavyo kwa sababu ya choyo chako, sio watu wa Mungu, kwa sababu ya choyo, nazungumza general, yani kwa watu wote tu, somo linavyofundisha. Kwa sababu ya choyo, kwa sababu ya choyo ulivyoshindwa kumtolea Mungu kwa uaminifu. Yaani unajua mtu anaogopa kwamba hivi nikitoa kesho nitafanyaje? Halafu Mungu anakuambia mpumbavu wewe, mimi nakuchukua saa 10 jioni. Sasa hiyo kesho utafanyaje? Utafanyaje? Na bahati nzuri, bahati mbaya hatutakuzika na hela zako. Kama yule mpumbavu aliambiwa mpumbavu wewe. Ndugu zangu, kama tumeamua kuwa wafuasi wa Yesu waaminifu, hebu tumwamini hata kwa mali zetu. Yaani kama alinipa 10,000, halafu nikishindwa kutoa hata 2,000 kumtolea kwa sababu naogopa kesho itakuwaje. Hii 10,000 nilijua. Kama Mungu alinipa 10,000, anashindwaje kunipa 10,000 tena nyingine? Kwa sababu ya choyo tumeshindwa kuwa waaminifu hata katika kumtolea Mungu. Ndugu zangu, kujenga ufalme wa Mungu ni pamoja na kufanya kama hicho ambacho tutakifanya leo. Ni pamoja na kujenga maeneo mazuri ambayo watu wakija kumwabudu Mungu watamwabudu wakiwa na furaha. Bwana asifiwe. Niwaalike tuwe kama hao watumwa wawili waliotumia talanta, waliotumia baraka Mungu alizoziachilia kwao kwa uaminifu. Halafu Mungu akawaambia, vema mtumwa mwema.
Hata utakachokifanya leo ni sehemu ya kitu ambacho kinaweza kikamfanya Mungu akakwambia vema mtumwa mwema, au akakwambia mpumbavu wewe. Uchaguzi unao mwenyewe. Mungu atubariki sana na alibariki neno lake. Amen.
Niombe, tutaimba wimbo namba 295. Wanaomshukuru Mungu kwa shukrani ya pekee watakuja hapa. Wakati wanatoa kwa ya uinjilisti, mnahusika kuimba wimbo mpaka watakapomaliza watu kusindikiza. Msikate huo wimbo mpaka wimbo wenu umeisha. 295, mafungu mawili, la kwanza, la pili, tutakuwa hapa mbele. Mungu ni sana, sikustahili jambo hili, nimeipata bure tu sasa. Sasa haya nalistahili kupotea, lakini hurumiwa. Mungu alipatanisha na yeye Yesu Kristo hivi. 13. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Mpige magoti tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika Roho Mtakatifu tunakuita tena na tena. Umefanya ishara na maajabu zisizo na kifani kwa watu wako. Naam, e Bwana, wamejua, si akili zao, wamejua na wamekataa kwenye mioyo yao kuitwa wapumbavu. Badala ya kushukuru watu, wameona ni vyema kuja kukushukuru wewe. Badala ya kushukuru vyeo, wakaona ni vyema kushukuru wewe. Badala ya kushukuru mazingira, wakaona ni vyema kushukuru wewe. Badala ya kushukuru elimu, wakaona ni vyema kushukuru wewe. Badala ya kushukuru e Bwana chochote kinachoshukuriwa, wakaona ni vyema wakushukuru wewe tena tena na tena kwa ajili ya upendo wako. Na kuomba e Bwana, waachilie nguvu zako na uendelee kuwatamia kama ulivyosema katika Mwanzo 1:2, Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya maji. Ndivyo tunavyoomba Roho wa Bwana aendelee kutulia juu ya nafsi zao, waendelee kuona wema wako, waendelee kuona matendo yako e Bwana. Sifa zako zikae vinywani mwao daima, na katika miguu yao wawe na utayari wa kukimbilia neno lako la uzima. Tunaomba katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi unaowavusha wengi na mengi. Amen. Mungu Mwenyezi awabarikie na awalinde. Bwana awangaze nuru ya uso wake na afadhili, na Bwana awainulie uso wake na awape amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Nguvu za wengi ni msingi bora. Nyumba ya Bwana haijengwi na mtu mmoja. Shime shime, harambee, siku njema twaingojea. Usiku mchana au jioni, kwenye sherehe kubwa ya Mwana-Kondoo, tutamwona.
Shika kama ulivyotuambia Zaburi ya 139, niende wapi nijiepushe na roho yako? Mungu, kachunguze uone kama iko njia iletayo majuto ndani yetu. Mungu, umesema nasi kupitia mtumishi wako na sisi tumesikia. Tunakuomba utujalie neema tusije tukawa wapumbavu mbele zako, maana we Bwana ndiye uliyeketi ukimiliki milele. Roho Mtakatifu katamie kila kitu kikafanyike kwa ustadi wa kiungu, ili Mungu wa mbinguni watu wakatoke na baraka, wasije wakatoka na laana mahali hapa. E Mungu, watu wametoka waje kutua mizigo kwenye madhabahu hii, wasije wakatoka na mizigo yao na mizigo waliochukua tena ya kimadhabahu. Baba, tuondolee kunung'unika, tuondolee choyo, tuondolee e Bwana, tunakusihi. Tuwekee tabasamu rohoni, tuwekee tabasamu nafsini, tuwekee tabasamu usoni, ili Mungu wa mbinguni kwa kazi hii tukuka tukaifanye kwa ustadi mkuu. Tunaomba katika Kristo Bwana wetu, amen. Naomba tukae. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini tukienda hazitachukua dakika 15 kwa sababu tulishatangaza. Pia tuombe. Mungu na Baba yetu, watoto wako waliokushukuru wakiwa kwenye hii madhabahu wakijua ni matendo yako. Mungu, tumesikia watu na tumepata taarifa, wengine wamefia kwenye biashara, kwenye majengo. Hawa umewaepusha, wamefanya biashara mbalimbali, hawajafia humu ndani ya hizo biashara wanazozifanya. Ndio maana tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba rehemu, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Sala ya Bwana, ukurasa wa wimbo 271. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo hii riziki yetu, utusamehe Baba makosa yetu, kwa jinsi sisi nasi tunavyosamehe. Usitutie. Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu tumefika mwisho mwema wa ibada yetu hii ya kwanza iliyokuwa na harambee ndani yake. Asifiwe. Kwa hiyo niwaalike bado, nadhani nitakuwa sijafika kwenye milioni 120. Kwa hiyo hatuwazuii hata mtu mwingine akileta, na tungeomba sana tusilete vitu labda ni simenti tu, labda usilete vitu visije vikakataliwa na engineer, au uongee naye akwambie kitu anachotaka, kwa sababu ghorofa lina adabu zake pia. Sio kaleta kitu chako hapo nondo, kaleta nondo fimbo, ukaona haitumiwi ukanuna. Labda uongee na engineer Sumari, akikwambia kalete nondo fulani, kalete hizo. Kama shida yako Unaona ila itaenda kushoto, itatuletea. Lakini bado tunaalika mchungaji, tunaalika na pia usisahau, kwa sababu nadhani mwakani utahamishiwa. Kwa hiyo utaendeleza na mambo haya. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Asante. Kama una neno la kuambia, wasomi wanaga maneno mengi. Wimbo namba 372. Na niombe kila mtu ambaye alikuwa mgeni rasmi hapa, aliyekuwa mgeni rasmi alikuja kutamka kitu. Kuna kitu kidogo kimeandaliwa kwa ajili ya huyo mgeni rasmi. Sijasema vikundi muende, usituletee ugomvi. Aliyeleta mgeni yule rasmi aliyokuja kuwakilisha kundi atamfuata katibu. Katibu au katibu msaidizi akimwona yoyote kati yao wawili watamwelekeza, au akimwona mzee wa kanisa, kuna jambo tumeandaa kwa ajili yenu wageni rasmi. 372 tegemea.